Azam wakati wanalo. Tuzungumze ukweli, mimi sinaongea ukweli bwana.
Ndio.
Ndio maana si leo hata Azam anapomiliki uwanja si leo inatuuma, tunataka tufanye kweli. Leo katika vilabu vitoke uwanjani. Oya, mwenye uwanja nani? Kila mtu akasimama katika uwanja wao. Yanga anao. Simba tunao. Tufanye kila mtu asimame katika uwanja wake sasa, ambao inabidi hata ikitokea mechi acheze. Wanao uwanja. Si Simba tunao. Hatuendi mo Bunju Arena. Kwa mfano ule uwanja wa nani Arena pale ule wa Bunju. Ukiamua mechi ucheze uchezi. Wao wanacheza wapi? Kwa hiyo si hatari. Yaani katika hilo tu sisi hatari. Hapo sisi hatuongopewi. Jayrutty kasema atajenga uwanja tu 10,000. Mohamed kasema atajenga uwanja. Wakati ukifika tutaenda kujadiliana uwanja unajengwaje na uwanja utajengwa. Ila tumwambie tunavimba na Irizar yetu, na Irizar tumeikubali, na ile yenyewe original ile ndo wanotembelewa kina Real Madrid. Yeye kama leo inamuuma aende chooni akachambe. Sisi tuna chuma kinaitwa Irizar na wachezaji wetu. Huwezi kuwa na mchezaji bora aende kushuka kwenye basi la gonga nyoka. Leo Simba watakungoa tena Sundown wakina Thapelo Maseko. Anakaaje kwenye basi la kama unaenda nyumbani Singida au Dodoma? Thapelo Maseko anashukaje gari kama anaenda nyumbani kwetu Mtwara Mikindani? Lazima ashuke katika chuma ambayo iko chuma. Akishuka Thapelo Maseko, hata wewe Simba mshabiki unavimba hiyo.
Kwenye
Unavimba hiyo. Lakini mambo yote anatuvimbisha Jayrutty Mwamba, anatuvimbisha. Tunavimba kwa kutokana na Jayrutty mambo yake hatari. Na mimi nakwambiaje? Jayrutty Mungu akuweke sana babangu. Mimi najua Jayrutty kwa jinsi ulivyo wewe na mwenzio mlokuwa pale. Mbona uwanja asubuhi tu. Wakati ukifika tukakubaliana vizuri, asubuhi mapema sana.
Baada ya Jayrutty kuonekana na baadhi ya watu wakijadili kuhusiana na uwanja, ramani ile ya uwanja, wengi waliibuka, zikatokea pande mbili. Pengine ahadi hizi za kutimizwa kwa Jayrutty, unaona pengine ni sponsor ambaye anatimiza ahadi zake kwa haraka zaidi, na pengine una mengine ya kumwambia na huenda uwanja ukajengwa haraka zaidi.
Masponsa wa Simba wote wanatimiza ahadi zao. Yaani hapa sasa,
Lakini tumekuwa tukizoea mpira wa Afrika umekuwa na siasa nyingi.
Hapa sasa kuna vitu viwili tofauti hapa. Kuna watu sasa watatengeneza matabaka kwamba kuna mtu fulani alituambia kitu fulani hajafanya.
Ndio.
Simba ni taasisi ina utaratibu. Kuna vitu vikikamilika kila kitu kwenye Simba kitafanyika. Jayrutty katika vitu ambavyo viko chini ya uwezo wake anaweza kuvifanya bila kukamilisha hivyo vitu vya mipango mingine, sababu ujue taasisi zina utaratibu wake. Kama basi sio mpaka mfumo ubadilike. Simeelewa? Hata huo uwanja aliosema Jayrutty lazima kuna vitu vikamilike. Jayrutty na yeye ajue katika uwanja ule lazima awe ana asilimia. Sawa?
Ndio.
Hata kama asilimia kadhaa na yeye ajue, sababu na yeye kati yake na ubaliano kati ya nini wadhamini wa klabu ya Simba na wanachama na Jayrutty mwenyewe pamoja na Mohamed. Hayo ni makubaliano. Wakifikia hayo watatuletea sisi wanachama, tutapitisha tutakachokiona kinafaa, baadaye uwanja utajengwa. Kwa hiyo basi sio la kukaa kujadili. Mimi labda nikupe mfano mmoja.
Ndio.
Zamani timu zetu zilikuwa zinakodi magari ya makosta. Zinapakia timu, tunaenda tunafanya hivi, hata mkoani walikuwa wanaenda na makosta. Kuna kipindi TBL walitupa mabasi ya Simba na Yanga. Basi la Simba mpaka leo kwa hadhi ya Simba alipo. Kwa sababu wakati wake ushapita. Wale jamaa wanalo.
Upande wa pili.
Wewe uone kama wale malofa. Yaani wewe viatu vinatoka hizi hizo, eti kiatu hiki cha ngozi unatia kiwi tu. Sasa hivi hamna kiwi bwana. Sasa hivi watu wanaenda kisasa. Unanunua kiatu kizuri, hata kama kisiwe ngozi siku mbili tatu, fashion ikiisha unaenda kuchukua kingine. Wao lile basi la TBL mpaka leo wanalo. Sasa wewe waone hawa watu wa ajabu. Wewe wale watu mpaka leo wanalo mskani ya ule mlori, mskani ya ule. Mpaka saa nyingine wanaona aibu. KMC saa nyingine wanakuja na Costa, uongo. Wao wana Simba hapa Dar es Salaam wanakuja na Costa. Sababu basi lao ndani lina moshi. Wewe labda uelewi. AC zote zimekufa. Basi bovu. Sasa kama basi bovu unakuja nalo vipi? Ndio wanakodi Costa. Vikosta kama sisi mashabiki. Wanakodi Costa, wanakuja na Costa. Ila Simba tumeletewa chuma yetu.
Irizar.
Wana Simba tuwaambie wote, basi tuvimbe nalo na Jayrutty tuvimbe naye, na tuwaambie Jayrutty hata wakimtia fiti na tutakuwa naye. Na Jayrutty wewe Simba, Jayrutty Simba, Simba Jayrutty.
Na ukizungumza kwamba pengine basi la Young Africans lina moshi ndani, Ali Shabani Kamwe amesema kwamba nje ya gereza inaweza ikawafanya wachezaji wa Simba ndani ya wiki 2 wakawa viziwi kwa zile kelele.
Sasa wewe simu wewe hivi sasa mimi nakwambia basi la Simba lishia kutembea hapo. Yeye injini kaiona wapi?
Anatumiwa, anasema
Yule muongo ametumiwa na nani? Atume tuone hapo. Basi lao si linatembea, sisi tunaliona.
likiwa kule service.
Kaliona service wapi? Basi liko bandarini mama yangu. Kama sio leo Jumatano, kesho Alhamisi linatoka. Yeye service hiyo ya wapi? Bandarini wanafanya service. Bandarini wanafanya service, niambie wewe. Watu wanaetoa gari, tatizo yule kila kitu anapewa. Ukiwa mtu wa kupewa pewa uelewe watu wanatoaje gari. Yeye anajua bandarini gari zinatokaje? Anajua. Yeye anapewa tu. Na hao watu ambao walimtuma huo chawa. Sababu yule kishoka. Umeelewa? Kama angekuwa mwenyewe anajua thamani ya kutoa, afuate watu wanaotoa magari bandarini hapo aseme kama pale bandarini kuna sehemu ya kufanya service. Aache ushamba basi. Yule anapewa pewa. Umeelewa bwana? Sasa kama unapewa huwezi kujua. Ndio maana anaongea leo anasema gari iko bandarini ya Simba, hujui haijatoka. Iko bandarini. Kaona wapi huo moshi? Kaona wapi gari imefanywa service bandarini? Simba service wafanye bandarini, wewe unakubali? Bandarini kuna sehemu ya gereji ya kufanya magari service. Acha ushamba. Hata tunaona sehemu zinazowekwa AT, tunaona AT zinatoka kule zinakuja kurekebishwa katika zile sehemu maalumu za bandari kavu. Uongo?
Kweli.
Bandarini kuna bandari kavu. Gari ya Simba iko bandari kavu, acha ushamba basi bwana. Sasa waongopea hao wenzie, watoto hao wenzie, macha wenzie. Watu wanajua kila kitu. Ndio maana mimi nimekuuliza dada, toka azaliwe na uhakika hajawahi kupanda gari ya 0 kilomita.
Haya. Ni Young Africans ni kama hawapendi kusemwa sana. Tumeona jana shabiki mmoja wa klabu ya Young Africans ameenda pale amejirekodi, ni Priska yule, Priska Yanga, mwanachama shabiki wa Young Africans, lakini ni kama watu wamemtolea mapovu na mashabiki wenzie ama wanachama wenzie. Unaona ni wako sahihi kufanya vile ama yule dada amekosea, angesubiri pengine ile miezi 18 ipite ndo aende pale?
Yaani mimi nichukue nafasi hii kumpongeza yule dada. Nimpongeze kwa sababu alichokifanya ni kitu ambacho kiko kiuhalisia. Hersi wakati anaingia madarakani aliwaambia uongozi wake miaka 4, kitu cha kwanza miundombinu, cha pili uwanja. Kashamaliza miaka 4, anatafuta minne mingine. Juzi kaja na mkubwa wake Ghalib Saidi, wamekuja kuingia mkataba wa kutengeneza uwanja. Minne ile imepita huko, inakuja mingine, na minne hii ya anataka kugombea tena, na anawaambia tena story atajenga uwanja. Kwanza katika hali ya akili ya kawaida wale wanachama wange complain, wangemkumbusha minne ya nyuma. Wakati unaingia ulituahidi
Uwanja
kwamba baada ya muda fulani, kabla muda wako sijamaliza, mimi nitatengeneza uwanja.
Ndio.
Mbona uwanja umejenga na kuna uchaguzi mwingine ndio unatembea uwanja? Hilo swali la msingi na hoja ya msingi hawakuhoji. Kwa sababu kuna machawa na makunguni, wachapa wa 200,000, wachapa wa 500,000, mtu akatumbuliwe mshipa mzazi. Leo watu wanaambiwa wajenge uwanja, wanajenga uwanja tena. Yule dada akaona siku zimeenda toka imetangazwa lile na siku 20.
Ndio.
Dada kaenda kule kodi, hamna hata nondo ya milimita 13. Labda utajenga hata kama kidaraja cha kupitia magari. Hakuna. Kakosea. Dada anazungumza ukweli, hajaona hata greda. Watu wanapaki magari wanachukua hela ili ongeze hela kumsajili Gilimugisha. Sababu pale sasa hivi magari wanaweka ili hilo sajili Gilimugisha mambo ya bilioni 3. Na bilioni 3 yenyewe imekuwa sababu National wameweka bilioni 7. Kwa hiyo hela yao inaonekana pesa ya madafu. Sasa Gilimugisha waweze kumsajili kwa parking za magari, watengeneze huo uwanja tuuone. So wametuambia unafunika kama Madrid. Kama Madrid.
Ndio.
Basi wafunike kama Madrid. Wasilete uongo. Kwa yule dada alichoongea, kazungumza ukweli, na mimi niwaambie waache ushamba. Yule dada yoyote atakayemchukulia, serikali iko. Mimi umeniona? Wote tunalindwa na serikali. Wakimfanyia kitendo cha ajabu, wapelekwe jela, wakale mchongoma. Wakalale mchongoma. Wakakaribishwa na mabwana jela. Alafu uchawa tuone unaenda kuishia wapi. Maana wanaompinga yule dada ni machawa. Yule dada akazungumza ukweli, sikazungumzia uwanja wa Yanga au kazungumzia uwanja wa Simba.
Wow.
Akasema anataka uwanja na ndo maneno aliyoambiwa, na maneno haya yalishapita miaka 4 na uwanja hakuna.
Ndio.
Na amefanywa vile kwa sababu kuna uchaguzi miezi 2 inayokuja mbele. Ina maana wale watu wanacheza na akili zao kwamba mabomba tutaweka maziwa.
Pengine mpira ndo umefikia hali hiyo, pengine ya kuendeshwa kwa siasa. Unaamini siasa zilitumika?
Siasa zinatumika sana hasa kwake jamaa. Ndio maana ananunua mashabiki wetu. Ndio maana anatengeneza propaganda, ndio maana afisa habari wa timu yake anazungumza uongo na yeye kanyamaza. Ndio maana hata ile ya cheo alichopewa kile cha uongo na kweli sijui cha vilabu SCA sijui mpaka leo vilabu vilivyosajili cha kwake na vilabu vingine vya Tandale.
SCA. Mama Melody yupo.
Karibia kinakufa kwa sababu shughuli hakuna, muda unakaribia kuisha, vilabu hakuna. Kuna vilabu vinne si vitatu
Vimejisajili karibu 6.
Haya vinatakiwa vingapi? Kwa hiyo mpaka sasa hivi ishakuwa haina nguvu kwa sababu yule bwana anaendesha klabu kiuongo. Sasa kama unaenda kiuongo, basi waongopee hawa watu wako, si waongopee watu wote. Kuna wengine akili zao zimetulia. Leo wewe mimi huwezi kuniongopea kwa kitu chochote katika mpira huu. Huwezi, utaniongopea nini? Sasa wewe ukienda kuzungumza uongo, watu wakienda kusema ukweli, wewe una mind. Sawa eh? Yule dada yuko kama mzee Kagoma, yule dada anavyoonekana tena jina lake kabisa la baba yake kakubali kuweka la Yanga. Kwani baba yake hana jina yule? Kaitwa Pisi na Priska, Priska Yanga. Kwani baba yake hana jina? Yule Yanga kweli. Kazungumza uhalisia, watu wanamchukia. Kuna watu si wakina nani si Yanga, si nani si jina la baba yake, lakini yule dada Priska Yanga kaenda kuzungumzia uhalisia wa timu yake ya Yanga na uwanja anataka. Uwanja ujengwe kama Madrid wa kufunika. Mbona uwanja wa kufunika mpaka leo nondo hata milimita 2 hakuna? Tunataka uwanja wa kufunika. Ila yote wanazungumza ili mradi watu waende kwenye chaguzi, washonewe suti, waende kumpigia Hersi kura tena, ashinde tena ili watu maisha yaende. Sisi tunaishi kiuhalisia. Jayrutty katuambia atatuletea jezi ya Diadora bora kuliko klabu yoyote kaleta. Jayrutty kasema wachezaji wetu wa kigeni atawapa mandinga ya kifahari ya kutembelea mafuta, wanaenda kuweka sheli kwa kutumia kadi. Wameletewa. Jayrutty katuambia atatuletea Iliza, katuletea.
Lakini kuna mazuri ameyafanya engineer.
Hersi.
Ya Yanga. Mafanikio.
Ya kununua mashabiki wa Simba waende kuikandia Simba. Na ndio mazuri hayo.
Licha ya kwa mara ya kwanza amefikisha klabu kwenda fainali ya shirikisho.
Klabu gani? Sasa wewe unaona mazuri yale, klabu limezaliwa 35 na ndio mwaka mmoja linaenda kufika shirikisho.
Tunasema kwa namna nyingine.
Amejitahidi. Amejitahidi. Lakini kuna vitu vingine anafanya vya kitoto sana.
Mazuri yapi unaona amefanya?
Yaani Hersi kuna vitu anavifanya vya kitoto, alafu watu walimtegemea yeye kama senior, lakini vitu anavyofanya vya kitoto. Hamna kitu ambacho sikipendi anachokifanya kama kuwanunua mashabiki wetu wakaenda kuikandia klabu yetu. Si hatupendi. Wakati yeye ndo alienda kusema kule alivyofanya interview yake akasema kwamba mpira wetu Afrika una vitu vya ajabu, na wakati vitu vya ajabu yeye ndo kinara anaongoza. Katika mtu ambaye anaongoza vitu vya ovyo katika mpira wa CECAFA, yeye Hersi anaongoza. Kwa hiyo sasa vitu vingine aviache, na mimi na uhakika hata hali management yake na ndio inamruhusu azungumze uongo.